Na leo tuko na exclusive interview na Esha Buheti, moja ya wapishi wazuri sana kutokea hapa Tanzania. Esha amependeza bana. Mambo?
Safi.
Daisha, mimi niseme shikamoo.
Marhaba mdogo wangu. Wewe ukiniamkia shikamoo unaweza kuita.
Kwa nini mimi nikikuamkia unaweza kuitikia?
Na wengine ni watu wazima lakini wanapenda kuamkia watu wazima wenzao.
Watu wazima ambao wanapaswa kuamkia wanatakiwa kuanzia watoto ambao wanapaswa kuamkia kuanzia miaka mingapi?
Au ni wewe ukijihisi nimekuzidi umri lakini usidanganye umri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mi ni mfuatiliaji sana wa vitu vyako. Unapika by the way, ni mpishi mzuri, lakini pia hichi ambacho kimetokea siku hii ya leo kimefanya watu wengi sana wabaki dilema. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Wengine wanasema Esha ni mkorofi, wengine wanasema Shishi ni mkorofi. Kila mtu anazungumza la kwake. Tuanzie hapa. Unahisi sababu kubwa ya hivi vyote vinavyoendelea ni nini labda?
Nahisi majibu wanayo wapiga kura wetu na Watanzania kwa sababu tayari wote tumeongea, tuachie wao wawe majaji.
Okay.
Yeah, lakini tukirudi kwenye reality ya kitu kinachoendelea ni kutokukubali tu. Umeelewa vizuri eh? Yaani hapa nahisi kuna misunderstanding. I'm not complaining about hiyo tuzo. Yaani ile ni glasi tu ambayo inauzwa hapo. Kuna supermarket inaitwa Home City wanazo hapo kibao tu. Yeah, lakini mimi nilicho complain na hata sikuanza kucomplain mimi. Walianza kucomplain wa nini wapiga kura.
Yes.
Tena na ingekuwa busara sana angejiuliza kwa mwaka huu imekuwaje robo tatu nzima ya watu ambao wako Instagram wana complain ushindi wake. Alitakiwa awe mtu wa busara sana na wa huruma, kwanza kuwahurumia hao ambao wameteseka kutoa mabando yao, kujinyima kwa ajili ya kutupigia kura. Alafu at the end of the day hata yeye anajua kwamba hii kura ina magumashi, hii nini tuzo ina magumashi yake.
Okay. Okay. Sawa sawa. Na nakumbuka nilipitia kwenye zile comment moja ambayo uliposti uliituma kwa Dina Marious, kwa unasema kwamba tuzo amenunua sio na nini na nini. Hii ndo amenunua. Nakumbuka kuna mtu alicomment, mbona hii tuzo inaonekana kama imenunuliwa? Wakaja wakasema hii ndo amenunua na nini. Na ile comment ndio ilizua tafrani na taharuki kwa watu. Pengine labda Esha, kwa upande wako kuna ushahidi ambao ulishawahi kuona ama kuonyeshwa kwamba tuzo hii ambayo Shishi amepata this year amenunua ama ameilipia kwa namna fulani?
Ushahidi baada ya hii interview mtaenda kuangalia wenyewe comments za watu walizo comment pale, alafu sintofahamu nyingine ilianzia kwenye hizi tuzo ni za nataka nikae vizuri na hapa mnanipata vizuri eh?
Hapo sasa
Tunakupata vizuri hapo mama.
Hizi tuzo ni za social media, si ndio? Ni tuzo za watu wanaochagua mshindi, right? Ikiwa zimepigiwa Instagram kura, si ndio? Ilitakiwa zile hesabu za kura zifanyikie wapi?
Instagram.
Kwa nini alifunga comment watu wasihesabu?
Okay.
Kama shida ni kwamba deadline ilikuwa ni tarehe 19 ndio mwisho wa kuhesabu, angefanya hivi. Sorry, unaitwa nani mdogo wangu?
Leila.
Leilat, eh? Tuseme Instagram unatumia nani?
Lei. Lei.
Lei. Bwana, kuanzia ile siku ambayo tumeposti watu wanatakiwa wapige kura mpaka leo hii labda tarehe 19 mwisho wetu ni saa 4 usiku. Mtu wa mwisho kucomment ni Lei, si ndio? Na jumla kuanzia mwanzo mpaka hapa kwa Lei kuna kura 10,000, si ndio?
Okay.
Asingefunga, angeacha akijua wapi mwisho wake ni kwa nani? Kwa Lei.
Yes.
Then aje aelekeze watu na pale itaonesha labda bwana, kuanzia 1 mpaka 10,000 jina la mwisho alikuwa ni Lei. Okay, tuanzie kuanzia kwa Lei kushuka chini. Hizi zote ni kura nini? Batili.
Batili, yes.
Hicho ndo kitu ambacho Dina alitakiwa afanye, lakini yeye akaona the only thing ambayo anaweza kuwafanya wapiga kura wetu ni wa, yani sijui hawaelewi maana ya social media ni ku block comment, yani kuzifunga zile comment mtu asiweze.
Kuzifunga comment, okay.
Sasa okay fine, imetokea hili swala la watu kucomplain about ule ushindi, wanajiridhisha wapi kuona kwamba Esha anachoongea ni uongo, kumbe alishindwa? Tunaenda wapi kuhesabu?
Instagram inabidi tuingie.
Umeenda umeamua kumwaga mwaga, usimwage ukafunga ukafuta. Hicho ndo alitakiwa Dina afanye Kutokana na hizi sintofahamu. Okay, fine. Umeshatangaza mshindi, watu wamemkataa for the first time, na uhakika hakuna tuzo imezua mjadala kama hii. Hata nyie wenyewe mnajua. Mimi mwenyewe kwanza sijawahi kuona nimefuatwa hivi, natoka tu kwenye interview nakutana na waandishi wa habari wasiopungua 6. Wote wanataka mimi niongee kitu. Hajiulizi robo tatu ya wananchi waliopiga kura wamekataa hichi kitu. Eh?
Okay.
Okay, unawadhihirisha vipi kwamba hii tuzo haijatoka kimagumashi?
Sawa sawa.
Hebu nikuulize, nini kifanyike ili watu waridhike?
Lazima turudi sasa Instagram kwenye zile kula zetu tuzihesabu.
Kwenye zile comments, right?
Yes.
Huo ndio ungwana. Sasa tusikae tukabadilishiwa story kwamba ana complain kwa sababu Shilole ameshinda. No, no, no. Mimi siwezi kucomplain kwa sababu Shilole ameshinda. Kabla ya mimi kushinda alishindaga yeye.
Yeah, that's
Nikaja nikashinda mimi. Umeelewa vizuri? Akaja akashinda Malaika.
yeah, Malaika.
Sasa hivi amekuja kushinda yeye. Hajiulizi yeye kichwani kwa nini watu wana complain? Hatu complain yeye kupata glasi. Hizi tuzo zinauzwa 28,000, 27, 30 mpaka 60, hata laki hazifiki darling. Lakini what about hawa watu ambao walijinyima wakaenda wakapiga kura zao? Wanazihesabu vipi kwa kuhakiki kwamba bwana mtu tuliyemchagua na tulioamini anafanya vizuri ameonewa au kweli ameanguka? Hatukatai, hata kura zingeanguka kwake, basi tuwekeeni wazi. Mimi my problem sio kwamba eti nani anashinda.
Okay, sawa. Esha ulichokizungumza na nadhani watu wamekielewa pia. Moja ya kitu alichokizungumza na Shilole alizungumza kwamba kuna wivu hapa katikati kati yenu na mnaoneana, na tuhuma ambazo aliziweka kwako moja kwa moja akasema kwamba inawezekana Esha mimi kubeba hii tuzo amenionea wivu. Pengine hii kauli unaijibu vipi hasa kwa watu ambao wanatazama?
Mimi siwezi kumwonea yeye wivu, nimeshaongea. Mimi ninachohitaji ni haki itendeke. Kakaangu, tunaenda kwenye uchaguzi inshallah panapo uhai, right?
Yeah, sure.
Tumeshashuhudia chaguzi nyingi zikifanyika, si ndio?
Yeah, ndio.
Kuna watu saa ingine wanahisi wameibiwa kura, kura zinarudiwa kuhesabiwa, zirudiwe.
Okay.
Zarudia.
Zinarudiwa.
Sasa pointi ya wivu inatoka wapi? Shida ya yeye ni kwamba chochote kinachokuja kikiwa na image ya Esha tayari ni chuki.
Oh.
Umenielewa vizuri?
Okay.
Tuwe fair enough,
Lakini okay.
tusidanganyane, tuambiane ukweli. Hizi tuzo hatumzuii mtu kushinda, kwani mbona kwenye ubingwa Yanga amechukua ubingwa huu msimu wangapi
Msimu wa tatu
Simu wa tatu ndio.
sasa?
tunaenda wa nne sasa hivi.
Lakini ni amechukua kwa nini? Kama ni haki basi hata angechukua mara 10 ni sawa. Mimi hata sikuwa na hiyo idea, wallahi wa billahi. Nilitengeneza tuzo kwa ajili ya kumpa Dina ya shukrani, wafanyakazi wangu wakatengeneza tuzo ya kunipa mimi kunipongeza no matter what.
Shukrani. Okay.
Bora hii tuzo ingekuwa imeandaliwa tofauti kabla nini baada, lakini walisema ukishinda we bado ni mshindi kwetu, usiposhinda we bado ni mshindi kwetu.
Wewe bado ni mshindi.
Kwa hizi ni maglasi tu, wala hatugombanii iko.
Umeelewa?
Tunachogombania ni haki. Hata rais anapohisi hata rais.
Hii inaitwaje? Mpishi wa taifa eh?
Hii mpishi wa taifa hii. Aha. Dada Esha, pengine labda kwenye hili wewe unalizungumziaje? Kuna baadhi ya watu wanasema kama ingekuwa kweli kuna shida kwenye hizi tuzo, basi anayetakiwa kufuatwa direct ni Dina Marious na sio wewe kuanza kucomment kwenye akaunti ya Dina. Itakuwa mfuate Dina, ukae naye chini uzungumze naye.
Thank you very much. Sio mimi kuanza kucomment kwenye akaunti, sikuanza kwenda kucomment kwenye akaunti ya nani?
Ya Dina. Ya Dina.
Ndio.
Aa,
Ya shishi.
Ya Shishi.
nimeanza kucomment kwenye akaunti ya nani?
Ya Dina.
Ya
Sikuenda kwenye akaunti ya nani?
Ya Shishi.
Nilipo comment nilimtaja nani?
Ulimtaja au kumtaja mtu?
Sijamtaja mtu.
Yes.
Hakumtaja.
Sasa hiyo ni popcorn iko kwenye sufuria, lazima itapetape.
Okay.
You understand me? Eh?
Nimekuelewa sasa.
Yes, I didn't point a finger on yani anyone.
Oh.
Sikumpointi mtu mdogo wangu.
Sawa sawa.
Na hapo sitakiwi mimi kumfata Dina. Ngoja nikupe mfano. Umekuja kula ofisini kwangu, ukakuta mende kwenye chakula, ukaja ukacomment kwangu, chakula chako nimekuta na mende. Wewe unatakiwa mimi nikufuate, wewe unifuate.